Yo, baada ya msanii Harmonize kutangaza kuwasili nchini Kenya kwa ajili ya kushuhudia tamasha kubwa la kiburudani ambalo limeandaliwa na promoters kutoka nchini Kenya, ambapo nyota muziki wa Afrobeat kutoka nchini Nigeria Burna Boy anahusika kwenye kutumbuiza kwenye tamasha hilo. Sasa baada ya Harmonize kusema kwamba yeye ni moja kati ya mtu ambaye tayari ameshachukua ticket kwa ajili ya kuhudhuria kwenye tamasha hilo, msanii kutoka nchini Kenya, namzungumzia Willy Paul, amemjia juu msanii Harmonize na kutishia kumpiga endapo kama akifika nchini Kenya akaanza kuvimba kama anavyovimba kwa wasanii wengine wa hapa Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Willy Paul alijibu kile ambacho alikiandika Harmonize. Nataka nikusomee kwanza alichokiandika Harmonize and then tuje tuangalie alichokiandika Willy Paul. Harmonize yeye alisema kwamba Nairobi, I am here. The respect, love I have for Burna Boy, let's go crazy tomorrow. I just brought my ticket, see you there. I wanna see him killing and winning. It's been a long time, never seen my bloxy. Na msanii yeyote atakayejifanya analeta vurugu, just know I am around. I ask Eric Omondi, know this name, niko town mazee. Akimaanisha kwamba yupo nchini Kenya sasa hivi kwa ajili ya kuhudhuria kwenye tamasha kubwa la concept ambayo msanii Burna Boy mahususi kwa ajili ya kutumbuizwa hapo, lakini pia ametoa rai kwa wale watu ambao wanaletaga vurugu kama kilichotokea mwaka jana kwenye tamasha la Furaha City Festival, na tukaona msanii Diamond Platnumz akazila kuperform baada ya management yake kuona kwamba kile ambacho kilikuwa kinafanyika huenda hakikuwa salama kwake. Sasa Harmonize akasema kwamba mtu yeyote ambaye ataleta vurugu kwenye tamasha hilo la kaka yake Burna Boy, yeye anavyosema hivyo, basi ajiandae kwa lolote lile, na amemtag hapa Eric Omondi akasema kwamba shughuli yake huenda Eric Omondi anaijua vizuri. Sasa msanii Willy Paul kutoka nchini Kenya ameona isiwe kinyonge, ameamua kumjibu Harmonize kwa kile ambacho amekiandika kwenye Insta story yake. Yeye amekuja kwa ubabe kabisa akasema kwamba Harmonize ajipange. Yeye Willy Paul ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kama nilifukuza baba yako we nani? Afu akamalizia na kusema kama nitakupiga ukonde boy, the only gang natambua ni Mbuzi Gang, na huku tupigaga mambili kimo. Ndo alivyoandika hivyo hivyo. Sasa hapa ni kama anasema kwamba kama nilipiga baba yako, baba yako ndo Diamond sasa Platnumz, ambaye kama nilivyokuambia last year 2024 pale kulikuwa kuna tamasha kubwa sana la kiburudani ambalo lilifanyika nchini Kenya la Furaha City Festival, na tukaona kulikuwa na A-list ya wasanii wengi sana kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia wasanii wengine kutoka pale Kenya akiwemo Khaligraph Jones, lakini pia Willy Paul mwenyewe ambaye walipata saa mzuri sana kuperform kwenye tamasha lile. Lakini pia bad news ni kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kilimake headline sana baada ya msanii Diamond Platnumz kuzila na kutoperform kabisa baada ya vurugu ambazo zilikuwa zinatokea backstage. Msanii Willy Paul alikuwa anatamani kutangulia kuperform kabla ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz yeye kwa namna ambavyo alikuwa amepewa ratiba na wale promoters wa ile show, yeye alitamani walikuwa wamempa kwamba ratiba yeye ataanza, and then baadaye tukaona mambo yakaendelea ndivyo sivyo, Diamond Platnumz akapanda zake gari akarudi hotelini, na baadaye tukaona mambo yakawa mengi sana, kwa kuna kurushiana maneno kwenye mitandao, lakini pia watu wakawa wanasema kile ambacho anakiona, na baadaye Diamond Platnumz yeye akaja akatoa statement akasema kwamba waandaaji wa ile show huenda hawakupangilia muda mzuri na time management haikukaa poa, ndio maana yeye akaamua tu aondoke, kwa sababu alikaa backstage zaidi ya masaa 3 akisubiri muda wake ufike aweze kuperform. Sasa ndo vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mwaka jana, ni kama Harmonize alivilifaa akasema kwamba yeye anakuja kushuhudia tamasha la Burna Boy ambaye ni msanii wake pendwa kwa sasa Afrika, kwa yeye anavyosema hivyo, na ametoa rai kwamba zile vurugu ambazo zilikuwa zinatokea kwenye matamasha mengine makubwa yaliyotokea labda mwaka jana 2024 yasitarajiwe kutokea this time around, kwa sababu amejipanga, na akasema kwamba atapiga mtu yoyote yule ambaye huenda ataanzisha vurugu kwenye tamasha hilo la Burna Boy. Sasa baada ya Willy Paul kumjibu hivyo, Harmonize akukaa kinyonge tena, akaja akamjibu Willy Paul na kusema kwamba ndugu zangu wa Kenya, naomba kabisa mmwambie Willy Paul kwamba mimi nampenda sana na namkubali sana, ni mfalme wa muziki wa Kenya, lakini pia mimi kesho nipo hapo na mimi kama baba yake au mimi kama mtu ambaye kimsingi ni mkubwa kuliko yeye, siwezi nikamletea dharau yoyote ile mtoto mdogo. Ameandika kwa Kiingereza, ameandika please Kenyan tell Guy, this guy don't try with me. Please welcome to the show. Love you Pozze, the king is here. I will call you my time. I will call you on my time. Let's do this pilipili live. My daddy never give a. Hapo siwezi nikamalizia, afu akamalizia na kusema kwamba about your baby boy, akimaanisha kwa kusema kwamba yani ni kama ye ni kama mkubwa sasa anajiita daddy afu ka Willy Paul ka baby boy. Bana, hii ni moja kati ya story ambayo pia imemake headline sana kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia ukiona scroll kwenye Instagram pale baadhi ya pages nyingi za udaku zimeripoti hii taarifa. Sasa hili tamasha la Burna Boy, hii imekuwa ni mara ya pili kwa msanii Burna Boy kuja kutumbuiza nchini Kenya na kufanya show kubwa sana. Ukiangalia nikikurudisha miaka kama 5 iliyopita, 2019, pia Burna Boy aliweza kufanya moja kati ya show kali sana pale nchini Kenya, ambapo Harmonize pia naye aliapia pale kwenye ile show na kushow love kwa Mnyamwezi Burna Boy, ambapo kwa pia tu kwa Harmonize kuleta maneno mengi sana. Tukaona pia management kipindi kile kwenye uongozi wake ambao walikuwepo pale WCB Wasafi, kuna namna kama vitu vikawa vipo sawa sana, na baadaye tukaona kwamba kuna faini ambazo alipigwa baada ya kuwa pia tu kwenye show ya Burna Boy, ambao ukiangalia ni kama sasa hivi Burna Boy value yake imeongezeka sana, kwa sababu ukiangalia show yake ya kwanza aliyofanya nchini Kenya mwaka 2019 alilipwa zaidi ya dola za Kimarekani 38,000 ambazo ukitranslate kibongobongo ni zaidi ya milioni 99,500,000. Lakini pia this time around Burna Boy ndio maana nimekwambia value yake ni kama imepanda sana, kwa sababu show hii analipwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1 ambayo ukitranslate kibongobongo ni zaidi ya bilioni 2.6. Bana, hii ni kubwa sana, lakini pia hii inadhihirisha kwamba mziki na thamani ya wasanii wetu unazidi kupanda day by day. Tumeona pia hicho kwa msanii Diamond Platnumz. Mwaka jana pia tuliona alienda kufanya show pale nchini Kenya na akasema kwamba amelipwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1 ambazo pia ukitranslate kibongo ni zaidi ya bilioni 2,500,000. Na hii pia ndio hicho ambacho amekifanya Burna Boy, kwa sababu ukiangalia ni kama wanafanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha pia wanapeleka mziki wa Africa International kwa kile ambacho pia tunakuona kwenye wanakuwa nominated kwenye matuzo makubwa, lakini pia hata zile show zao ambazo kila siku wanazifanya nje. Bana, nipende tu kukuambia kwamba kama ulikuwa unafuatilia kutoka mwanzo mpaka mwisho toka tulipoanza hapa, nafikiri unaweza ukawa na maoni yoyote kulingana na hichi ambacho nimekizungumza. So jukumu lako ni moja tu, hakikisha kwanza umesubscribe hapo, lakini pia dondosha maoni yako kwenye uwanja wa comment, utakuwa umetisha sana. Lakini pia usahau kutufollow kwenye kurasa zetu zote za kijamii, tunaenda kama Bongo East. Mimi naitwa Bounce, pia unaweza kunifollow Instagram pale natumia bounce_tz. Ukinifollow nitakufollow back. Maoni yako ni muhimu sana kwenye video hii, ili na mwingine naye aweze kujifunza kile ambacho huenda wewe umetamani kukizungumzia kwenye maoni hapo chini. Comment ziwe nyingi sana. Mwisho wa hii story ndo mwanzo wa story nyingine tamu kabisa ya burudani. See you next time. This is how we do.